Lakini nadhani mjadala wa sasa hivi umeusikiliza kuhusu ishu ya corona na namna serikali haijaweka commitment yote kwenye ile document ya watu wanaokwenda kupata chanjo. Tumepata tafsiri ya kisheria. Kisiasa hilo kitu kinaangaliwaje? Hebu ninyi wanasiasa mnaangaliaje hilo swala?
Lazima tukumbuke kwamba mwaka 2019 kwenye bunge la mwezi wa
Oh, naona.
moja nakumbuka. Hello?
Hapo, okay, tunakupata.
Mheshimiwa Peter Msigwa aliingiza hoja binafsi bungeni mapema tu baada ya outbreak ya corona, akataka bunge liijadili kama hoja ya dharura, kwa maana ya kwamba jambo ambalo linahusu maisha ya watu, na bunge liiwekee mkakati kabla haijafika Tanzania, ili tujue inapokuja financial implication yake, tuitengee budget, tutenge hospitali maalum za kushughulikia hayo mambo, tuweke vifaa, tuweke nini. Hiyo hoja ilitupwa kapuni, na huo ndio wajibu hasa wa bunge, kwa sababu sisi ni wachache na kwa sababu ya upuuzi ule ule wa serikali hii na kuneglect mambo, na kwa sababu wananchi hawezi kuweka hizo task, hilo jambo likatupiliwa kapuni. Matokeo yake sote tunayajua, watu wengi sana wamepoteza maisha kwa corona, lakini kwa sababu tu pia takwimu na watu wanapokufa, watu wa Tanzania wanafikiri kufa jambo rahisi tu, wanasema tumwachie Mungu au Mungu ametwaa. Kwa hiyo hakuna watu wengi wanao question kuhusu mambo ambayo yamesababisha vifo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kihistoria la mapema ambalo lazima tulikumbuke. Kwa hiyo tumeenda na hiyo trend dunia nzima ilipoanza kupima, watu walipoanza kuchukua hatua ikiwemo lockdown na nini, tulikuja na hoja zingine, na mara nyingi tulizungumza bungeni, mwenyekiti wetu aliaddress nchi akatoa mapendekezo maalum, hatukuwahi kusikilizwa. Sasa tumeenda mpaka hapo tulipo. Chanjo zilipoanza, tulikuwa watu wa mwanzo kabisa kusema chanjo au hatua za kitaalamu na kitabibu zichukuliwe. Hawa watu walioko serikalini, mwanzo Magufuli akiwa na mawaziri hawa hawa, wakawaambia Watanzania wachukue njia za kienyeji kujifukiza. Ni kitovu cha utabibu wa nchi. Wakaenda wakajenga lidude pale la kujifukiza. Watu wakapotoshwa, tukaambiwa sijui ni mabeberu, sijui ni nini. Hayo yote tunayakumbuka. Serikali ikatoa ndege ya serikali, mafuta ya wananchi, kodi zetu, wakaenda kuchukua madawa huko Madagascar, ambayo sio ya sayansi, hayako proven, hayako nini. Mpaka leo tunapozungumza, serikali hiyo hiyo ndio iko madarakani. Makamu wa rais aliyekuwa makamu wa rais ndio rais sasa hivi. Mawaziri waliokuwepo, aliyekwenda kuchukua madawa hayo ya uongo, mitishamba ya uongo, ni Kabudi, yuko serikalini, ni waziri wa nani? Huyu mama ambaye ni waziri wa afya, huyo huyo ndiye alikuwa waziri wa afya, akachukua mashuka yeye na mume wake wakajifukiza, wakaonesha Watanzania kwamba madawa ya wazungu ni ya uongo na nini. Kwa hiyo watu wajifukize. Leo watu hao hao wanarudi wanawaambia Watanzania kwamba chanjo ni sahihi. Sawa, chanjo ni sahihi na sitaki kuzungumza kwa kitaalamu kisheria kama alivyozungumza Madereka na mwenzake Silayo, lakini hawa watu wanawezaje kuendelea kubaki madarakani wakati hawa hawa watu ndio wameanzisha huu utata unaosumbua nchi mpaka sasa? Hawa hawa watu nani atawaamini? Ukienda kule kijijini, mwananchi gani ataamini mtu aliyemwambia kwamba chanjo inaua, leo anamwambia chanjo ni sahihi? Kwa haya masuala ndio yanapelekea kusema Tuna uongozi very responsible ambao wananchi wanatakiwa ku take into action. Tunahitaji, haya ndio yanapelekea tuseme tunahitaji katiba ambayo inaweza kuwajibisha watu wanaofanya makosa ya kimsingi na makubwa ya kiwango hiki, makosa ya upotoshaji, makosa ya kusababisha vifo, alafu watu hao wanaendelea bado kubaki madarakani. Leo tunavyozungumza, huyu Gwajima anatumia mafuta ya serikali, magari ya serikali, nyumba ya serikali, mshahara, na vile vile ni mtu ambaye hata hakuchaguliwa. Haya yote ni mambo ambayo yanatupelekea kusema kwa sasa lazima tupate katiba mpya ambayo itakuwa na vipengele ambavyo vinaweza kuwa vinawajibisha watu. Na hao watu wanajua hawezi kuwajibika kwa sababu rais anakinga kwa makosa yoyote atakayofanya akiwa madarakani. Hata akikuua wewe Lienda au akaagiza mtu mwingine auawe, hatawajibishwa kokote. Leo tu ni nchi pekee duniani ambayo hadi spika wa bunge yule Ndugai amejitungia sheria inayomkinga yeye kwa makosa ya makusudi atakayoyafanya ya kuharibu bunge au kufanya bunge liwe irresponsible, lishindwe kutetea wananchi. Chief Justice, jaji mkuu, naye amejiwekea kinga. Sasa tunakuwa na nchi ya aina gani ambayo ina watu wa aina hiyo? Ndio maana tuna masuala haya ambayo ni makubwa, lakini yanafanyiwa mzaha kwa kiwango hicho. Sasa mimi nasema kisiasa ni kwamba haya makosa yote ni makosa ya kuwa na chama ambacho kimefeli kuongoza nchi, ni kuwa na nchi ambayo kwa miaka yote tumeongozwa kwa uongo uongo na ujanja ujanja. Tunahitaji kuanza upya. Hatuwezi kuendelea kwa kuendelea kuongozwa na uongo na ujanja ujanja na unafiki unafiki, uzandiki, kudanganya danganya wananchi.
Asante,
Lazima watu wafike sehemu wajue ukifanya vitu vya aina hii kuna madhara utayapata, na hiyo watu watajua hivyo kama tutakuwa na katiba ambayo inaweza kuwajibisha watu.
asante, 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 asante Mheshimiwa John Heche kwa mchango wako. Basi kama yupo yoyote juu hapa anataka kuchangia chochote, anaweza akaflash mic yake nikampa nafasi, alafu tutahama kwenye mada hii. Namuona Mwaipaya, Mwaipaya hujaanza kuflash. Uko karibu Mwaipaya?
Lienda, nipo nasikiliza.
Okay. Unataka kuchangia?
Nimesikiliza, nina cha kuchangia kidogo sana. Nimesikiliza tangu mwanzo na nimemsikiliza hapa kaka yangu John Heche amezungumza vitu vya msingi kabisa ambayo wananchi wote wenye akili wanatakiwa wavizingatie. Na kitu cha kwanza, kama serikali hii ya Tanzania ni sawasawa kama umeenda msibani lakini unakutana na 40, yani umeenda kuomboleza, umefika msibani kwa ajili ya kuomboleza, unakutana watu wanajadili habari ya matanga, yani 40, kwa sababu tulishaambiwa na viongozi wale wale kama alivyosema hapo Mheshimiwa John Heche kwamba chanjo haifai, na serikali ikapiga propaganda, vyombo, taasisi za kiserikali ikiwepo kituo cha television cha taifa TBC kikatangaza, wasemaji wa Ikulu wakazungumza na wananchi wakapatwa na hiyo taharuki, zikaanza propaganda mbalimbali ya kwamba watu wakichanjwa mili na vimba. Serikali ikawa ni sehemu ya kupiga hizo propaganda. Ndio maana leo unaona Gwajima akizungumza kama hayupo tayari kuchanjwa na chanjo haifai, naye anapata wafuasi. Hii yote inatokea kwa sababu serikali haijarekebisha ile kauli yake ya mara ya kwanza ambayo ilileta taharuki kwenye nchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi tukafanikiwa 100% kwa habari ya chanjo, kwani wale watu ambao walipotoshwa mara ya kwanza hawakurudiwa kuombwa radhi wala kuelimishwa tena ni kwa nini sasa hivi tunakubali hii chanjo. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali kuendeshwa kwenye hii nchi kama ng'ombe wa kienyeji au ng'ombe wa maziwa. Ni lazima wananchi wanauelewa, wanasikiliza na wanahifadhi kwenye vichwa vyao, na wamekuwa washauri wazuri. Kama Magufuli alisema chanjo haifai, waziri wa afya alisema chanjo haifai, watu hawa wana watu wanaowasikiliza na wanawaamini na wameenda kuwaelimisha watu wengine na watu wana elimu hiyo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hii hamasa kubwa na nguvu kubwa ambayo tunatumia nchini kuhamasisha watu wachanjwe, tunawasha televisheni zote za taifa na televisheni binafsi na YouTube, tunahamasisha rais anachanjwa. Haikuwa kazi kubwa kiasi hicho kama endapo mwanzo tungesikiliza ushauri wa wataalamu, tukafanyia kazi, tukachukua muda kufikiri na kutafakari na kutoa majibu ya msingi.